Tukiendelea na taarifa zetu, hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Gitero katika kaunti ya Nyeri baada ya jamaa mmoja kumuua nduguye kufuatia mzozo wa ardhi. Inakisiwa wawili hao walikuwa wakiishi pamoja kabla ya zogo kuzuka.
Wingu la simanzi liligubika familia ya mwenda zake, jamaa na marafiki wakishindwa kuzuia hisia zao wakati mwili wa marehemu ulipotolewa na maafisa wa usalama.
Wenye walifanya na hii mambo ni my uncles. Nilikuwa nimekuja kuwasalimia as kawaida cause you know they are my uncles, so mimi hupitia pitia, watu wengi hupitia pitia hapa. Venye nilikaa nikawakosa, nikawangoja kidogo, then mmoja ndio alikuja akiwa mlevi, huyu mdogo. Akuja makelele makelele, kutulia kutulia, huyu naye brother yake mkubwa pia kuja akiwa mlevi. So unaona hapo ndio fracas zilianza, na since ni kitu amezoea kutoka kitambo, mimi sasa hapo nikaondoka, mimi nikajiendea nyumbani. Sasa asubuhi ndio tumekuja kusikia hii story sasa.
Niitwa asubuhi yake kwa nikaripotiwa ati Deri amelala kwa kiti, nije nione kama anaonekana kama ameaga dunia. So saa ile nikuja nikamgusagusa, nikawa tayari ameaga dunia. Na nikasikia ni kitu amezoea kuja kila siku, wanasosana wanasosana wanasosana. Kwa hivyo sasa wakati huo nikaita polisi wakakuja.
Majirani wamesema kuwa ndugu hao wamekuwa wakizozana mara kwa mara. Walioshuhudia wanadai kuwa mtuhumiwa alikuwa mlevi wakati wa tukio hilo.
Yangu na ule ndugu inasemekana alimuua. Alikuja kwangu mwendo wa saa 6 na 23 usiku akaniita, nikaamka, akaniambia ati wako na mzozo na brother yangu, nikuje niwasuluhishie hiyo maneno, lakini kwa sababu ilikuwa usiku sana, nikamwambia akuje alale tu, alafu tutaamkiana asubuhi tuongee hiyo maneno iishe. Sasa wakati tu nimeamka kukuja kuangalia kile kitu alikuwa ananiitia, ndio nimekuta sasa hiyo mambo imefanyika.
Mwili wa mwenda zake umepelekwa kwenye hifadhi ya maiti ya Nyeri. Mary Muoki, KTN News.